Kwa majina naitwa Milka Joseph. Niko mahali hapa katika kambi la Waebrania. Ninamshukuru Mungu hapa nilivyo, hivi nilivyofikia. Ninashukuru Mungu hata kwa ajili ya madhabahu hii ya kufunguliwa na kuwekwa huru ambayo imenifungua kwa namna moja ama nyingine mpaka kufika siku ya leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye amenitoa katika vifungo, kifungo cha ukahaba wa ujinini. Nilikuwa kahaba kuzimu, nilikuwa nikitenda ya ukahaba ambayo kiasi kwamba ukimhadisia mtu mwingine anaweza akaogopa au akatamani hata asikae na wewe. Lakini napenda kumshukuru Mungu, amenitetea mpaka na kunilinda na kunipigania mpaka kufika siku ya leo. Maana nilikuwa nafanya mambo mabaya yasiyopendeza katika dunia, yasiyompendeza hata Mungu. Nilikuwa na uwezo mwanaume yote nikimpenda, naweza nikalala nao. Niliolewa na majini mbalimbali, nikazaa na watoto, nikawa ninaishi nao huko. Napenda kumshukuru Mungu tena kwa kuwa viko vitu vingi ambavyo nilivifanya ambavyo havipendezi hata kwa ajili ya kanisa hili la Mungu, kwa ajili ya familia yangu. Mengi mabaya, hata watumishi mbalimbali wa Mungu niliweza kuwaangamiza. Vitu vingi nilivifanya. Hata sasa hivi bado niko mahali hapa, Mungu anaendelea kunifungua, anaendelea kunilinda, na bado viko vingi ambavyo kwa wakati mwingine naweza nikavisema kiasi kwamba mtu ataogopa, maana hii imekuwa kama surprise tu. Lakini usinione nakaa kimya kwa sababu nakaa kimya kwa sababu hapo kuna vita. Yaani unakaa lakini unapo kama unayumba, yani ndio hivyo. Lakini vitu vingine ambavyo nimeanza kuvifanya ni Mungu nisaidie. Kuna dada yangu mmoja na kaka yangu ambaye na yeye tunashirikiana na mama yangu, tunahitaji tumuangamize, yani tuwatoe kafara wafe. Mama yangu naye ni wa ujinini huko huko. Nyumbani kwetu sisi kabisa kabisa ni baharini. Yaani tunaishi baharini, yani ndiko nyumbani kwetu. Baba yangu alikuwa mganga wa kienyeji, ni mganga mkubwa ambaye wa mizimu, mganga wa kiasili. Kwa hiyo alikuwa anatumia majini na vitu vingine mbalimbali. Na mama yangu naye ndio hivyo huko huko. Hata mimi mwenyewe nilikuwa natumika kama samaki nguva huko ujinini, huku binadamu wa kawaida, lakini huku samaki nguva. Lakini wakati mwingine nilikuwa na miguu yangu inageuka inakuwa ya ng'ombe. Na hata hivyo umeniambia natakiwa niishi katika duniani huku miaka 5 ili nitoke katika dunia hii niende huko nikaishi. Nitoweke katika dunia hii niende huko Mungu mwingine nikaishi. Lakini namshukuru Mungu anazidi kunitetea na kunipigania kwa kuwa mtumishi wa Mungu amenishikilia, ananipenda, ananijali, anaonesha upendo. Kuna wakati mwingine anasababisha madhara hata kwa watoto wake. Kuna mtoto wake wa mwisho ambaye ni mjuni, yeye anaitwa, nilimshambulia, nilimpiga mshale wa sumu, alinusurika kufa. Yaani alikuwa ni mauti kabisa. Ni kwa sababu tu ya mtumishi wa Mungu na nguvu aliyokuwa nayo ni kubwa. Alipofika hospitali, alivyomuona akatamka tu maneno ya ushindi na yakawa uzima. Lakini lengo letu kubwa lilikuwa ni kumwangamiza kwa sababu yani anapambana kunitoa. Na kule kikubwa, mfano kama hivi mtu akionyesha upendo kwangu, akiwa ananipenda, anashambuliwa, anapigwa. Sasa kama hivi mtumishi wa Mungu inakuwa ni ngumu, nakuta anapiga familia yake, anapiga watoto wake. Ndivyo hivyo inavyokuwa. Yako mengi, mengine kwa wakati mwingine. Mungu anisaidie niyakumbuke yote, nisisahau, ili niweze kuyashuhudia. Yako mengi mengi sana. Na Mungu anisaidie niweze kuyatoa yote, niweze kufunguliwa, niweze kuwa huru, maana hakuna faida ukiwa mchawi, hakuna faida ukiwa mtumwa, hakuna faida. Nahitaji Mungu tu mwenyewe anisaidie. Namshukuru Mungu jinsi nilivyo, sababu ni kwa neema tu.
Maana wako wengi ambao nilitenda nao kazi hizi mbalimbali, hizi kazi ni mbaya. Wako wengine niliwashuhudia kabisa, niliwaona wakiangamia wenzangu na ukufa wale pale, lakini mimi nilikuwa naokolewa. Kwa nini nilikuwa napona? Mungu anakusudi na mimi. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo nimefika mahali hapa kuchukua ushuhuda huu kidogo, lakini naamini ipo siku takuja tena, taongea mengi, chanzo nini kilianza hata mahali hapa. Chanzo siku ya kwanza nilipokuja mahali hapa, nilikuja kambini. Nilipokuja hapa kambini, chanzo kilianzia mfuko tu wa lambo. Ule mfuko mimi kana natembea nao, lakini ule mfuko ni jini. Jini Fatuma. Mifuko si ipo, mifuko ya aina mingi. Sasa amechora mdada tu mzuri mrembo. Ule mfuko wa kwangu. Ule mfuko mimi niliuchukua kule kwa dada yangu, naye anatumika hivyo hivyo. Nikauchukua mfuko nikaja nao hapa kambini. Kuna binti hapa hapa akaniambia, sasa yeye wakati huo kashafunguliwa. Akawa anamwambia mchungaji, mtumishi wa Mungu, mbona Damilika ameshika huu mfuko? Kwa nini ameuchukua mfuko mama, wewe umuone huyo jini? Akaambia jini, akaambia yeye huyo mimi namjua jini Fatuma. Aliposema hivyo kosa. Mama, twende tukauchome huo mfuko. Mimi nikasema hapana, siwezi kuuchoma mfuko kwa sababu mimi mfuko naupenda, na hata nikienda kijijini kwa mama nataka niende nao niwekee nguo zangu. Weke nguo mfuko huu, nikamwambia mimi naupenda huu mfuko. Nikauchukua ule mfuko, mama akauchukua ule mfuko, twende tukauchome nje. Tukaja tukauchoma hapo nje. Tulipouchoma tu nje, mziki wake haukuwa wa kawaida. Walikaa nje karibia masaa 4, waliniombea sana. Ilikuwa sio kawaida. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Tangia hapo vitu vingi kaanza kuviona, kaanza kuvijua, maana mama mwenyewe vitu vingine alikuwa anavifanya, alikuwa ananificha ili nisivijue, ili nisiweze kuvisema. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda huu mfupi. Kwa siku nyingine nitaeleza kwa urefu.
Wewe nipo ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo, Bwana, sioni cha kunishibisha moyo wangu Bwana, badala yako kuabudu mtakatifu.
Nianze kutambulisha tu kama mwanzo. Nianze tu kama mwanzo.
Anza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Milka. Nimeokoka, nampenda Yesu. Napenda kumshuhudia Mungu. Ushuhuda huu kwa kifupi. Napenda kumshuhudia Mungu kwa kuwa ameniokoa, amenitoa katika maangamizo ya adui, amenitoa katika kuangamiza watu wake. Napenda kumshuhudia Mungu kwa kuwa nilivyozaliwa sikuwa mtu wa kawaida. Ndani yangu iliachiliwa roho ambayo hiyo roho ilikuwa nipende nisipende lazima nifanye kitu fulani. Mfano roho ya mauaji, nipende nisipende lazima nitafanya. Nikitumwa kazi ya aina namna yoyote lazima nifanye, kwa sababu ndani yangu iko roho ambayo imeachiliwa inatenda kazi. Yaani hata kama nisipopenda kutenda, lakini nitajikuta tayari nimeshatenda, nikafanya na agano kabisa kwamba lazima niue. Popote napotumwa kuua lazima nifanye hivyo. Kazi yoyote akishindwa mtu yoyote lazima nipewe mimi niifanye hiyo kazi. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenifungua na bado anaendelea kunifungua.
katika vifungo mbalimbali, ananisaidia. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kunitoa katika mauaji ya namna hiyo ambayo nilikuwa nikiyafanya si kwa kupenda, najikuta napenda. Inafika wakati unazoea mazingira, unaona kama ni kawaida, unavyofanya unaona ni kawaida. Lakini mimi napenda kumshukuru Mungu kwa hilo, kwa kuwa nilivyozaliwa ndivyo niliachiliwa hiyo roho ndani yangu, nikawa napambana hadi angani huko. Wakati mwingine nilikuwa naangushwa kutoka angani, naanguka na maumivu makali. Kwa hali ya kawaida nikishtuka hivi nayasikia. Nikaendelea hivyo, baadaye nikapewa cheo, nikaitwa dada, nikawa ndo mchora ramani. Sehemu mfano tukitaka kuvamia hivi au kufanya mashambulizi au kuangamiza, yani mimi ndo nachora, naangalia, afu mimi najua jinsi ya kushambulia. Nilikuwa natumika navaa maksi usoni, na kuwa napambana na mapanga. Sio mapanga tu haya ya kawaida, kuna mapanga yetu ambayo tunakuwa tunayatumia ndani ya vita angani. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenifungua, amenitetea mpaka kufika hivi nilivyo. Najua ipo siku nyingine nitaongea kwa urefu. Amina.